Yaani hapa tangia asubuhi alivyokuja hapa kutusalimia. Akatuambia kwamba atarudi, mpaka sasa hivi nampigia simu hashiki kupokea. Mpaka sasa hivi hajarudi na chakula kimo ndani kinapoa tu. Sielewi yuko wapi.
Kwa hiyo wewe mume wako hujui yani ana issue gani, hujui anafanya nini, hujui anarudi saa ngapi, na hujui yani chochote kinachoendelea kiufupi na mume wako.
Anaondoka ananiaga aenda kazini. Yaani hapo ndo tuulizane maswali. Mimi unaponiuliza hayo maswali hata sijui nikujibu. Mimi anatoka tu hapa asubuhi kuniambia mke wangu mimi naenda kazini. Na nikitoka mimi hapa nikienda mara nyingi namkuta pale kwa Labani amekaa tu. Na kurudi hachelewi kama ilivyochelewa leo.
Istaajabu ya Musa utaona ya kwako wewe. Kwa hiyo.
Mke wangu, unathubutu kunipiga mimi mume wako kweli? Unanikosea adabu kabisa, umenikosea sana.
Mume wangu kuwa na chembe hata aibu. Yaani japo kidogo tu. Unanizalilisha mbele ya dada yako, ananichukuliaje mimi? Sawa hauniheshimu, basi mheshimu dada yako, sio wakuja wewe umelewa hapa.
Huyo ni mdogo wangu mimi.
Hata kama aya umekuja, unategemea kulala hapa na mdogo wako atalalaje humu ndani?
Mke wangu bwana, yaani unazungumzia masuala ya kulala, bora hayo jambo dogo sana. Yeye atalala chini, utamtandikia chini, atalala, atatandika mwenyewe kwa sababu ni wa kike. Wewe utalala kitandani na mimi hapo vipi?
Twende ndani.
Ngoja nipigie kwanza na wewe. Chuma ndani. Zamu yako. Naanzaje?
Utaanzia Kariakoo utamalizia Bukoba.
Mke wangu.
Saa 8.
Wewe ni rekodi basi na mimi nafanya fanya hivi.
Nikurekodi nini?
By JK tuko location bana, tupo location mida.
Mimi nitoke. Mimi nitoke.
Unaona?
Mimi nitoke.
Bana, huyu ni Kalunde.
Chizi. Dube, sio chizi.
Ah, anaitwa nani sweet?
Dube.
Au sio? Tupo location bana. Au sio?
Kumbe niko na rekodi hela. Ni wewe rekodi behind the scenes.